Yes, karibu tena katika YouTube channel yetu. Jina langu ni Marietha. Kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, basi usiache kusubscribe hapo na kugusa hiyo kengele. Utakapogusa hiyo kengele, basi utakuwa wa kwanza kupata mafunzo yote yanayotolewa na MARIETHA BEAUTY SCHOOL. Basi shukrani za pekee zimwendee Mungu wangu aliye juu mbinguni kama kawaida yetu. Yes. Nikwambie rafiki, sio kitu kirahisi kukutana tena kila wakati katika madarasa. Ni neema ya Mungu tu inatuweka hapa. Basi leo tutajifunza finger coil. Sawa eh? Enda nami hatua kwa hatua mpaka utaelewa. Sawa eh? Basi kipande ambacho sijaonyesha hapo ni kipande cha kuwashing. Hakikisha na utamwosha mteja wako vizuri, then utagawa mafungu matatu hapo. Wakati anagawa mafungu matatu hapo, nipende kukwambia chuo chetu kinapatikana jijini Dar es Salaam, Mabibo Msikitini. Sawa eh? Mabibo Msikitini, Dar es Salaam. Lakini wanaotoka mikoani hosteli zipo. Na uzuri wa chuo cha Marietha, ada zetu ni nafuu na unaweza kulipa kidogo kidogo. Sawa eh? Basi hapa tutajifunza kufinger coil, lakini tutatumia jeli nzuri sana. Hii jeli inapatikana, lakini pia ikiwa kwako ni ngumu, unaweza kuagiza na mimi hapa Marietha, nami nikakuletea popote ulipo. Hii special ni kwa ajili ya kufinger coil. Hakikisha unatumia jeli ya kufinger coil ambayo unaipata katika maduka mbalimbali, lakini pia ukiikosa basi madukani utaweza kunipigia simu nami nitakutumia kama ni mkoani, wapi, popote. Yes. Basi wakati mwanafunzi wangu hapo anagawa hiyo nywele, kumbuka nikwambia utaiosha, na wakati una finger coil hapa hakikisha inakuwa ina unyevu unyevu, isiwe kavu. Sawa, hakikisha haiwi kavu, hakikisha inakuwa na maji maji, si ndio eh? Yes, kwa hiyo nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho, utaelewa kufinger coil, lakini pia utapata muonekano mzuri sana na utajifunza na utatoka na kitu siku ya leo. Sawa? Basi wakati una finger coil hakikisha unaishika nywele yako kwenye mkono na umeshapaka jeli, unazungusha tu. Yaani ni very simple. Kwa hiyo hakikisha unazungusha kwenye kidole vyako. Unaweza ukatumia kidole kimoja au unaweza ukatumia vidole viwili kama mwanafunzi wangu anapotumia hapo. Ni wewe tu, pendekezo lako. Ukitumia vidole viwili yani sio kwamba eti inakuwa na muonekano tofauti, au ukitumia vidole kimoja inakuwa na muonekano tofauti. Hapana, muonekano unakuwa ule ule, sema tu ukiwa unatumia vidole viwili unakuwa unapata balance nzuri. Sawa eh? Yes. Kwa hiyo ukishakata kama hivyo mwanafunzi wangu alivyokata, si ndio eh? Unahakikisha unapaka jeli yako vizuri, jeli paka ya kutosha, usibanie jeli, si ndio? Na hakikisha hapo zinakuwa na unyevu unyevu. Unaona hivyo ambavyo zinaonekana? Yes, zina unyevu unyevu hapo. Na pia ukija kuongeza na jeli kidogo, basi inakuwa laini pia. Kwa hiyo ukishamaliza kukata kama hivyo, unaiviliga. Niseme kuviliga au niseme kuzungusha? Okay, basi mimi nitasema kuzungusha. Sawa? Unazungusha. Yes, unazungusha mkononi hivyo, unaizungusha mpaka inapoonekana kwamba umefanyaje, imejiroll, si ndio eh? Yes. Kwa hiyo basi wakati mwanafunzi wangu anaendelea kuzungusha hapo, na wewe umeshapata hilo somo la kuzungusha, nipende kukuambia chuo kimesajiliwa na kinatoa kozi mbalimbali. Wewe mwanafunzi ambaye unapenda kujiunga na madarasa yetu, karibu. Na unapohitimu mafunzo yako tunakutafutia sehemu ya kwenda kufanya field, lakini pia ukishamaliza masomo yako tunakutafutia pia na ajira. Kwa hiyo uzuri wa chuo cha Marietha, unapojiunga na mafunzo yetu, ukimaliza tu kusoma, basi wewe una ajira yako mkononi. Hilo tunakuhakikishia kabisa linawezekana. Sawa? Okay. Na kingine, wale wanaotoka mikoani, hosteli zipo. Okay. Na kingine basi, ada zetu ni nafuu na una uwezo wa kulipa kidogo kidogo. Sawa? Unaona ambavyo zinaonekana vizuri kabisa. Basi, na wakati unaendelea kuzungusha hapo, utaona kama kuna sehemu ambazo zinabaki gel. Hizo gel wakati ambazo zinabaki usizitoe, Mpaka ukishakuja kumaliza utazikuta tu na zenyewe zimefanya nini? Zimekauka. Sawa? Kwa hiyo huo upe upe ambao unabaki kwenye nywele wala usikuumize kichwa. Wewe endelea kuroli nywele yako kama hivyo, endelea kuizungusha itoe mawimbi, na ukiwa unaona kuna jeli imebaki hapo, wewe iache tu. Wakati unaendelea kuendelea kuja huku mbele, basi na yenyewe itakauka tu. Si ndio mwanafunzi wangu eh? Yes, na imani umenielewa. Lakini pia nipende kukuambia kwamba wewe ambaye unataka vifaa vya makeup, MARIETHA BEAUTY SCHOOL wana uwezo wa kukuletea vifaa vya makeup popote ulipo. Na sasa hivi pia tuko kwenye ofa, vifaa tumewapunguzia bei. Kwa mfano, ukitaka vifaa vya 200,000 inawezekana, ukitaka makeup ya 150,000 inawezekana, ukitaka makeup ya 500,000. Kwa hiyo ni wewe tu kwa kiasi ambacho utajaliwa kuwa nacho, basi wewe agiza na Marietha tunakuletea. Na pia bila kusahau, ukitaka palette moja moja, palette za eyeshadow, nina palette za eyeshadow ni kiboko. Yaani ukipaka tu rangi hiyo imeshakolea, wala hauhangaiki kubrendi muda mrefu. Kwa hiyo nina palette OG kabisa, sawa? Lakini pia bila kusahau jamani, wewe ambaye una ofisi yako na unataka mdada kutoka MARIETHA BEAUTY SCHOOL, wewe ni cheki popote ambapo upo, mimi na kuconnect na mdada wako mzuri kabisa aliyepata mafunzo ndani ya miezi 4 na wiki 2 na amejua kwa ufasaha kabisa. Sawa? Yes, hicho ndo chuo cha Marietha bwana. Yes, ukitaka salonisti unapata, ukitaka mafunzo unapata, ukitaka vifaa vya makeup unapata, yani tuko full package. Okay. Basi nikukumbushe tena hapa, wakati una finger coil hakikisha kwamba unazungusha tu kwenye mkono wako hapo. Kinachomata ni jeli nzuri. Ukiwa na jeli nzuri tu huku kuzungusha, hata umpe mtoto ambaye hajawahi hata kusoma urembo anaweza kabisa kufanya hichi anachokifanya hapa mwanafunzi wangu. Sawa? Kwa hiyo ukiwa na jeli nzuri basi umemaliza mchezo mzima. Lakini pia wakati unaendelea huku, hakikisha unaziloweka maji kidogo, usizifanyie zikiwa kavu. Marufuku kufinga kweli zikiwa ziko na ukavu, hakikisha zinakuwa na unyevunyevu, na pia usibanie jeli. Si unaona jeli yetu ambavyo tunaweka nyingi, basi nawe hakikisha unaweka jeli ya kutosha, si ndio? Yes. Kwa ukishaweka jeli yako ya kutosha, basi unaigawa kwa kiasi ambacho unapenda. Mimi tumependa kuweka mawimbi manene manene kidogo, kama hivyo ambavyo unavyoyaona hapo. Si unaona ni makubwa makubwa. Kwa hiyo na wewe pia unaweza ukaamua kulingana na mteja wako ambavyo anapenda. Sawa? Akitaka makubwa makubwa, basi na wewe utamkata kwa design hiyo kubwa kubwa. Akitaka ndogo, basi na wewe utamkata hizo ndogo ndogo, si ndio? Basi kama kuna nywele yako nyingine unapenda kufundishwa na Marietha, niandikie hapo kwenye comment. Madam Marietha, mimi nataka unifundishe nywele hii hapa, nami nitakufundisha kwa uzuri kabisa. Kumbuka hii hapa pia ni mwanafunzi wangu mmoja aliniomba, akaniambia, Madam Marietha, naomba nifundishe finger coil. Basi utapokuwa umepata hili somo, wewe ambaye mwanafunzi uliniomba nikufundishe finger coil, hakikisha unaniachia comment yangu hapo na kuniambia, Madam Marietha, nimeipata kwa weledi kabisa. Basi sisi hapa pembeni tuliamua kumweka mteja wetu nakshi. Jamani, salonist yoyote kujiongeza ni muhimu. Kwa hiyo na hakikisha katika kazi yako unajiongeza, sawa? Sio mteja ametaka finger coil, lakini basi hakuna hata nakshi. Yeah? Mweke hata vi-style kidogo mbele huku, kama hivyo ambavyo mwanafunzi wetu amefanyaje, ameweka style hapo. Kama pia haujui kuweka hii style ya mini ya X, basi nitakuja kukufundisha hii style ya kuweka X peke yake. Sawa? Kama haujui, nitakuja na yenyewe kufanyaje, kukufundisha. Ila leo tumefupisha kwa sababu tulikuwa tumedeal sana na kufundisha finger coil. Lakini wewe ukisema Madam Marietha, mimi siwezi kuweka hizi X, wewe niambie tu nami nitakufundisha kuweka hizi X kwa uzuri kabisa. Sawa? Unaweza ukaona mteja wetu ambavyo amependeza.
Imagine hii kazi inafanywa na mwanafunzi, hakuna mkono wangu mimi hapo. Hii yote ni product kutoka MARIETHA BEAUTY SCHOOL. Wow! Yani mimi kipekee namshukuru Mungu sana. Wanafunzi wangu wanafanya vizuri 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 sana sana. Basi nadhani umeshaelewa kupitia kule nyuma tulivyo finger coil, na huku kunakuwa ni mwendelezo tu. Basi huo unakuwa pia ni muonekano wetu wa mwisho, kabinti kamependeza kabisa. Basi usiache kusubscribe hapo na kuendelea kufuatilia mafunzo yote yanayotolewa na MARIETHA BEAUTY SCHOOL. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la MARIETHA BEAUTY SCHOOL. Bye, bye bye. Nikutakia wakati mwema, usiache kusubscribe, na ukiwa na nywele yako nyingine wewe dondosha comment tu hapo, nami ninakuletea chap kwa haraka.